Hi guys, this is Umbea Corner, your number one online talk show. If you wish to advertise with us, send us an email. Email yetu ni bookingdemofb@gmail.com. Email yetu ndio hii hapa. Hi guys, hi my people, hi Wambea. Anyway, before nianze introduction guys, kwanza make sure umesubscribe, umeshare, umecomment, umelike. Na ukienda kulike pale kando kuna pia join. Make sure umejoin kwa hii chama yetu ya Umbea. Aki siku hizi mmekuwa wambea wazuri jamani. Nakaa tu hivi nasikia notification pa link iko kwa waganga. Unakaa hivi kidogo mara pose. Yaani unakaa hivi kidogo. Hey, tumeungana tumekuwa wambea. Sasa nakwambia nakaanga hivi na mnaniita wambea. Thank you so much. Unajua sasa hii ni timu yetu guys, endeleeni kuleta hizo mamushene. Ama ni aje brother?
Of course.
Na wapi umekuwa mumbea?
Sasa hii yetu imekuwa chama, so far so good.
Na si Chama cha Mapinduzi.
Chama cha.
Umbea.
Thank you so much. Tunaweza ita hata CCU.
CCU inamaanisha nini?
Ndio ikuwe rahisi, chama cha umbea.
Cha umbea.
Yes.
Yaani community yetu ni chama cha umbea.
Thank you.
Juu everybody is mumbea.
Hey, everyone is Mumbea inside here.
Everyone is mumbea. Unakaa hivi umbea huku, umbea huku, umbea huku inakuja kwa wingi, lakini nyinyi ni watu wa maana sana. Juu hizo maumbea jamani. Hata nikiwanga hivi mahali nikiona tu notification, umeshare pa, ingia kuja data. Kidogo hivyo umeniita kwa live fulani data. Wewe pia unaitwa kwa umbea?
Mimi wakose wana share.
Si ndio? Si ndio maana nilisema.
Napata kwa inbox nadhani ni kampuni naniitia kazi. Napata kumbe ni chama.
Chama yetu si ni kubwa, inakuitia kazi, wanakuambia wewe kuja.
Kuja hii ni kazi.
Majirani. Majirani anatuonyesha nini? Huko wapi?
Majirani wanatuuliza mko wapi?
Mko wapi? Majirani amekataa kukaa Tanzania, ni wetu wa Kenya. Majirani, we love you so much. Wewe pia uko kwa hii chama yetu ya ushene ya umbea.
Yeah, lazima ukue chama cha umbea.
Unaturepresent very well.
Yes.
Yes, wiki imekuwaje brother?
Wiki imekuwa fiti.
Hey, kwanza kitu ya kwanza ngoja ni kwanza leo you look nice, you are very smart.
Thank you always.
But always. Na ni leo umeng'ara. You look nice today.
Thank you so much.
Niambie be blessed. Thank you so much. Be blessed. Mbona umaliziange jina be blessed?
Thank you so much. Be blessed.
Alafu napatanga mtu anakohoa anafanya ati Jesus, unaona?
Excuse me. Na uko peke yako kwa nyumba.
Excuse me.
Nani una excuse?
Una excuse. Imagine. Ati, Jesus. Alafu nasahau kusema of Nazareth.
Homa kwa kanisa.
Of where?
Homa.
Lakini kwani hiyo ya excuse me na kuanga pia watu wa mimi sija inakohoanga.
Mi wanga chia.
Sijaisema excuse me.
Nani aseme?
Ama ni ndani na class?
Kwani ni kutaka kwangu kugonjeka?
Wewe unakohoanga aje?
Hachio.
Heri hajo mimi nakuwa
Na saa hizo kuna vitu zimebaki kwa mdomo, kwa mkono.
Ah, kwende. Ndio maana nasemanga kama uko kwa kikohozi unakuwa na handkerchief.
Oh, handkerchief.
Unakuwa na wewe ulikuwa na handkerchief hand, but unakuanga na handkerchief.
Mimi nakuwa na kitambaa.
Ndio in case unakohoa, unakohoa kama ndio usiambukizane.
Oh, isikuwe kama corona.
Umeona vile mimi when I grow up I was wanting to be a doctor. Hey.
Lakini sasa unatibu magonjwa online.
Unatembelea madaktari wanitibu. But bado ndoto, bado sija grow up. When I grow up, I'm still want to be that doctor. Hey, doctor.
Thank you. Welcome to the doc.
Do you know doctors, they are very doctors, ushai realize Kenya yetu? Doctors wanakuanga tu wase wamejipenda. Sijaona doctor mwenye hana miwani.
Hawawezi.
Kwa nini?
Lazima wazumu ugonjwa yako.
Ndio maana wanavaanga miwani. Kila time mimi nilikuwa nafikirianga madaktari wote ukienda kila hosi ama mahali popote unapata madaktari wako na miwani. Alafu sasa ukienda kupata kama madokta Gen Z, haiwezi kuongeza kama miwani imefesi hapa, inasongeshwanga hapa.
Hapa chini kidogo.
Inateremshwa behind the camera, the scene.
No,
Alafu anakuangalia anasema, madam ulikuwa unasema uko na shida gani? Ulikuwa na nani juzi?
Lazima ikuange hiyo.
Alafu ametoa miwani, wewe ndiye amekufia, unashindwa kumwambia daktari I'm still children.
Bado mimi ni mtoto mdogo, sikuwa na mtu mzee. Unajua kuna magonjwa za uzeeni, that's why wanakuulizanga ulikuwa na nani. Anapo nakuuliza anaweza kuwa miaka mingapi?
Ile ugonjwa wa uzee inaitwanga sijui nini?
Usikuwe na leprosy. Unajua kuna magonjwa zilikuwa za wahenga.
Leprosy. Yeah. Wahenga, si wahenga, watu waliokuwa kama kina Lazarus.
Na hizo huku unaumwa na kichwa, ulikuwa unasikia kujikuna hapa chini ya mguu.
Yes. Hiyo ni leprosy. Umesema ni leprosy.
Unaona ile watu wanasemanga ati najikuna mkono unaweza okota pesa. Hiyo ni ugonjwa.
Ai. Kujikuna mkono unaokotanga pesa lakini mimi sijaokota.
Ni ugonjwa ya wazee. Hizo zilikuwa za
Sasa last year, last ilikuwanga ukipata leprosy, unaenda unaanguka kwa river Jordan.
John, wamemwaga huko nini mambo ya nini, unaona venye Jesus aligeuza maji ikakuwa nini?
Ama ilikuwanga River Nzoia? Wine and spirit, yeah.
Sasa ukiingia kwa hiyo mto unatoka ukistaga. Kazi ni hii ni ya mwisho.
Hey, jamani, lakini tuseme tu ukweli, madokta wa Kenya, congratulations, wanakuanga very neat.
Yeah, and very unique.
Kama kuna watu wame maintain hygiene, ni madokta.
Alafu kama kuna kitu mbaya ni daktari akuwe na kujua.
Yes. Sikia nikwambie, si nilienda kuona daktari hivi. Nilikuwa kama mgonjwa hivyo, sasa unajua nimekaa kwa nyumba, homa imekaza. Unafika hivi hospitali baada, yani daktari ni boy child. Yani ni size ya Ed lakini ni mali safi, unaelewa? Doctor ni mali safi lakini
Ameoga, ameoga.
Kwa height wanatoshana na Ed, unaelewa? Unafika hivi daktari anakuambia, anakupima, anakuambia ni kama malaria kidogo. Sasa unajua shida hata si kuambiwa ni kama malaria. Anakuambia sasa unajua sindano inafaa ingia wapi? Ukikumbuka ukupaka mafuta.
Bado imeparara.
Alafu unajuanga anagwaranga hapo juu kwanza. Wana smoothen.
Na unajua shida ni nini? Akigwara hivi itoke vumbi. Inakaa mbao inatumika kwa sandpaper.
Mimi aligwara ikatoka unga. Mimi nakwambia vile niliuliza sijapaka mafuta. Unajua kwanza akisema hivyo nilikuwa nikajigwara kidogo nione nachora white. Vile nijigwara nikaona nachora white. Ay, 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 ay,
Daktari unaweza dunga hapa.
Nikasema hata area hapa. Daktari akasema hapana, shindano inaingia mahali smooth.
Kwanza unaanza na mate.
Alafu unajua madaktari before dungange, si unajua wanaangalianga mahali soft. Sasa anashikanga huko anafinya finya hivi.
Wakapata mkono ni ngumu.
Anajaribu kushika the stone. Inafinya hivi anasema hapana, wewe tunakupatia tu matablet.
Hii ni yenye iligonga, hii ni yenye iligonga nani? Na, David aligonga nani? Goliath.
Ah, David King Solomon.
Goliath aligonga na David.
Ah, ule mtu mrefu.
Goliath ni Goliath aligonga na David.
Tutamuuliza toka hapa Kangemi. Yes.
Utamuuliza nani alimgonga. Anaguza, anasikia hii ni yenye iligonga Goliath.
Goliath ngumu. Sasa hizi kukua ngumu hata si shida.
Lakini
Black.
inakaa gemstone.
Bula, yani mpaka daktari alafu wakijua ni black wanakaanga hapo wanaangalia alafu nakuuliza madam, ulisema mara ya mwisho kupaka mafuta ilikuwa lini?
Ati, mulika. Alafu nasikia nimulikie hapa ni usiku.
Ai, lakini madaktari wanatupitisha moto. Wacha nikwambie, kuna siku nilikuwa na dem fulani akaenda kupima hosi, wakamwambia alete stool. Na ni crush.
Na amekuja mguu. Anashangaa stool nimebebea wapi?
Anakuambia enda kwa washroom tuletee stool. Na unapewa kachupa kama tinyu, kama tinyu. Kama tinyu ni kama kifuniko ya soda ama kale ka kitu unaonanga kwa mfano mimi naonanga kwa masimu za watu wakipost ile ka kitu mnapiganga toto.
Kanakaa kifuniko ya soda clear. Torch, oh, welcome.
Yeah.
Welcome.
So daktari akampatia kale kachupa kadogo akamwambia Eh, alete.
Aende apige tot ya stool. Oh.
Sasa yule jamaa alikuwa anaenda anarudi, namuuliza kwani si ulete tu result?
Hujapata ati haitoshei.
Anakuambia na daktari anataka ka stool. Na sasa anakuanga very very nini? Ala, shida unajua hata ikuangi ulete hiyo stool. Shida ikuwe usiku kupate umekula githeri na kama pera.
Eh, bas. Kastula katoka. Ama umekula maharagwe kanatoka kote.
Mpaka Alafu daktari, me I don't do greens.
Eh.
Yes, but doctors wa Kenya ni wasafi.
Thank you so much.
Wanajipenda.
Sana.
But unajua disadvantage ya doctors, sana sana men doctors, they are not romantic.
How?
Sasa mtu amevaa miwani. Unajua sasa wasichana tukitembeleanga wanaume, tunakuanga na ile macho ya kulekeza baby like, yani
Wanataka eye contact. Unadekeza na malaria.
unamwangalia yani unachuila chuila macho hivi. Unajua kuna ile kukaanga na mpenzi wako. Mimi am see children lakini naonanga watu kwa TV.
Sasa
Anakaanga hivi, akuangalia hivi kama fundi wa saa, unaelewa?
okay.
Anailegeza hivi, anailegezanga hivi, alafu anamwambia baby tell me something, oh, baby I love you.
Sasa unataka kwenda kwa hosi kuendea mapenzi ama kupona?
Hapana, kama Ukidate daktari, yeye unajua bado ako na hiyo nini ya kupima magonjwa.
Of course yeye ni daktari.
Sasa unajua daktari atakuangalia hivi macho yako aone malaria, unasikia anakuambia haya baby, kula carrot kwa wingi, macho ni mbaya.
Wewe unamwangalia na macho ya upendo.
Macho ya mapenzi. Yes.
Yeye anakuuliza, kwani unasikia vibaya? Hebu fungua kabisa.
Unasikia vibaya? Unajua carrot ndio dawa ya macho, unafungua hivi. Unafungua. But doctors, they are doing good job. We appreciate our doctors. Thank you so much for being there for us. Lakini acha niulize madaktari. Is it a must? Sindano hizi pita juu ya nguo?
Inaweza shida lazima confirm kama uko nayo.
Hapana, niambie. Juu ukipitanga mahali inaitwangaje?
Cactus.
Ya, kuna nisigaribu. Hiyo kitu inakuanga nini hii fence inakuanga na miba ndefu ndefu za white inaitwangaje? Kayaba. Hey, at least umenikosoa. Na akili yangu.
Si Casablanca.
Yeah, Kayaba.
Bougainvillea pia. You know that one?
Ati Arbera?
Bougainvillea ni kama Kayafa, lakini ya iko ni kidogo kidogo.
Bougainvillea ni nini? Ile naijua.
The short one.
The short one. Sasa unaona ukipitanga hapo bahati mbaya, huwa inachoma hadi kwa nyama, inapitanga kwa trouser.
Inaingia kwa yeah, I understand, I got. Shida ni uende kwa OC, umeenda kupima ile ugonjwa, you understand?
Yes, point at home.
Alafu upate huo daktari ni rafiki yako ama ni fan wako na hataki kukuonyesha.
Ay, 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 ay.
Ushapeleka exam. Sasa yeye ndo anakuja na result.
Result, yeah.
Anakuja na kukuambia, hey, lakini vijana wadogo kama yeye wanajikaza huku.
Wewe unamwambianga daktari lakini unajua ni fan. Alafu unamuuliza uko TikTok?
Unamwambianga leta hizo results mapema. Usiniue na stress.
Unamuuliza ni uko TikTok? Uko TikTok. Lakini niulize Swing. Mbona unajuanga sijuangi mbona kama kwa mfano umeenda kupima ugonjwa fulani, kama maybe kwa mfano umeenda kupima tu ujue hali yako ya mwili. Mbona unapewanga advice before?
Bas wanaanzanga cha hivyo.
Unapewanga advice hapo hivyo unajua left.
Hadi unaanza ati anza kuvaa tu sweta mapema.
Kula kwa wingi.
Kula greens, vitu za vitamin, vitu zinaweza ongeza damu.
Yes. Ukweli.
Yeah.
But me what I can say, congratulations to our doctors, wanafanya kazi mzuri. And thank you so much for keeping hygiene.
Thank you so much. And be blessed.
You are very clean guys. At guys doctors. Wasinipate kwa hospitali wakose kundunga sindano. We, wiki imetuanzia vizuri jamani.
Wiki imeanza fiti.
Imekuwa good.
Yeah.
Congratulations for 1 million followers.
Thank you so much. I'm a millionaire.
Ingekuwa pesa na kuambia tunge Mercedes.
Hata nataka tuanze kuambia watu wangu hata wasitoe pesa mingi.
Yes.
10 bob kila mtu.
Okay. 10 bob kila mtu atakuwa na 10 million.
How many Mercedes do you have over there?
Kwa hiyo 10 million nikuulize hiyo 20,000 yako utaifanyia nini?
Tunataka
Juu mimi ndo collect hiyo 10 million. 20,000 yako utaifanyia nini?
Wachana nayo. Wekelea hiyo wiki yenye imeanza vizuri. Hiyo yenye umeanza kunipea 20K.
But congratulations, you deserve it.
Thank you so much. Yeah.
Guys, thank you so much for supporting my brother.
Always. Thank you so much.
1 million.
Yeah, si rahisi.
We are really happy.
Imagine una convince watu milioni 1 tena ni wambea.
Wambea milioni 1 mawitch. Hii ni mawitch.
Zinakuanga ni mawitch.
Hii ni mawitch.
Sasa hizo ni ma what?
Hii ni mawitch. Eh?
Mbona wanaduma those?
Wanaduma those.
Thank you so much by the way.
Wanaduma witch, but congratulations. Welcome to 1 million subscribers.
Yeah, welcome to millionaires.
Millionaires, yeah.
In terms of fun.
Road to 2 million. Wacha sasa nikuambie nikiingia 1 million followers TikTok. Unajua next day ikakaa kama 2 weeks. Nimebaki 1 million. Nikauliza Eddie, kwani watu watu follow? Juu nilikuwa najua mtu akinifollow mmoja itakuwa 1 million and 1. Ah, what?
Ah, wewe pia wewe.
Ni 1 million and nini? Simuniambie.
Umesema home ni wapi?
Eh?
I understand.
Sakayendu. Eddie nakuanga aje ukiongeza moja?
1.1 na hiyo 1.1 ni 100,000.
Hapana. Si point one. Kama sasa tukifika 100K tutasema 101, 102, 1 mpaka 110.
Mtu anipigie huu kofi.
Sasa mbona isikuwe 1 million and 1 and 2 and 2 mpaka tufike 2 million?
Haya, tutakuwekea hiyo peke yako.
Sasa mimi nikakaa hivi nikauliza Eddie, jamani, mbona watu wa follow your account?
Mbona haisongi?
Sasa Eddie mwenye namuuliza naye anaanza kunicheka, aniambii kumbe wenye watakufollow next wakikuja ita count ikiwa 100K.
1000, yes.
Yes. Lakini utafika kwanza tunakungojea sasa umeingia hapo unaingia 200, unaingia 2 million.
Yes. Yes. Oh, yeah, road to 1 million, oh, 2 million.
Road to another 1 million.
Lakini kusoma ni vizuri, kusoma comment.
That's why nilisoma status za watu kwa WhatsApp.
Hii kusoma comment zitatuharibia jamani at 1.1 million. Anyway, we love you. Tutakufanyia kakitu.
Haina noma.
Lazima tu celebrate.
Haina noma.
My people, Wambea.
As long as
Timu Wambea, tutamfanyia kitu. Keep on supporting yeye.
Thank you.
Tuna appreciate sana. Hey, jamani wiki imekuwa mzuri.
Yes. Wiki imekuwa poa na nasikia weekend kumekuwa na mashow hapa na pale.
Unasikia juu huku kwa na fare kwenda show. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi weekend?
Ulikuwa yani park and chill, you can go there and park and chill. But hapa tao.
Huyu mtu wa content.
Hey.
Aachane na mimi kabisa. Nasikia kuna kuwa na mashow zimekuwa which?
Mashow zimekuwa
Ile show nilikuwa najua ina happen weekend ilikuwa ya YY.
Why hata why?
Why?
Lakini acha nikwambie, kama ungekuwa na fare kwenda huko, unajua hapo kwa KICC unalipianga kwenda kuona heights. Si heights, Kuona Nairobi vile inakaa.
Ehe, kuona venye tao inakaa.
Sasa unajua ukishaingia hapo ndani unaingia kwa hiyo hall yenyewe ndio upande juu. Ungeingia mchana upande juu ungekaa kaa ukibuy time hapo vile utateremsha ujipate kwa show.
Sipendi mambo ya height. Unajua mtu akipanda juu, the higher you go, the cooler it become.
Inaitwanga the cooler it become. Sasa
Na una chakula. Unaanza kufikiria venye utajitambaliza.
Venye inakuanga ati shida ya Forbes ama inakuanga nini?
Height phobia.
Height phobia. Ati unaenda mahali unaona hivi, unaenda mahali, lakini hata mimi nilikuanga na hiyo shida kitambo.
Si kitambo. Ni juzi tu tumekuwa Dubai unalia.
Ah, wewe kuna choo. Ai mama, tumeingia, tumeinuka. Lakini hiyo haikukuwa rahisi.
Yeah.
Yeah, but why? Ah, yeah, why?
The show was nice.
Why? Congratulations.
Hiyo show iliweza.
Very big show.
Alafu nimekuja kujua kuna familia zenye zinakutakia mabaya, alafu kuna familia ya kina YY.
Yes, familia ya kina YY. YY kwanza alimarket show yake vizuri, hakukuwa na mambo mingi mingi.
Kabisa, manze.
Yani hata mimi mwenyewe nimelearn many things kwa YY.
Yes.
Hajakuwa na madrama, si alikuwa na Eh?
Haja clout chase by the way.
Haja clout Lakini si ule mluya anaitwa Noela.
Haja clout. Amepiga tu show. Na?
Noela.
No, Nawela.
Noel anaitwa Noel.
Noel.
Huyo mwenye alikuwa amesemanga ndio ali replace after wameachana na ule mwingine. Ikuwa clout chase?
Hapana, mimi sijakimbizwa mahali.
Hujakimbizwa?
Hapana.
Watu wakaenda Western. Kwanza walienda Western pamoja, kukinyesha wakashare umbrella. Kwa hiyo alikuwa amekimbia mbele kidogo akarudia mke.
So lazima kila mtu kwa hiyo umbrella alinyeshewa
Alinyeshewa mabega.
Mabega ya side moja.
But yeye hajapiga makiki mingi, amepiga tu marketing yake safi.
Hiyo peke yake, yeah.
And YY alijaza KICC.
Show iliweza?
KICC na kuanga Kenya International nini? Kenya eh?
Complex Center. Yeah, ni Complex Center.
KICC na kuanga, sema kwa urefu.
Kenya International Complex Center.
Eh? Eh?
In French, yo?
Ah, ngoja usiseme Edi. KICC hii ukisema vizuri, kesho nakupatia 200.
Ah, hiyo kaa nayo. Wewe sema nikupatie.
KICC. Kenya International Corporate Ceremonies. Ndio maana mashow zinafanyikanga hapo.
No. No.
Edi, KICC inamaanisha?
Kenya International Conference Center.
Yes, conference.
No, kumbe kuna mahali umesema center.
Si ndio same.
Si mimi nimesema conference.
Center.
Wewe umesema center.
Wewe umesema community.
Nikasema conference.
Ah.
Ah, nilikuwa nimesema
Mimi nilikosea kidogo complex na conference.
Mimi nilikuwa nimesema
At least wewe nipatie 100.
Hiyo ingine Commission, basi hiyo commission imekuwa silent.
Ubaki na 100. Commission.
Wai lakini watu wakaja boom. Mimi napenda ile cooperation wa Kenya tuko nayo saa hizi. Wa Kenya, we support our fellow Kenyans.
Every day.
Wasanii wote walichomoka.
Walifika pale. By then nimecheki cheki pale.
Walifika pale.
Watu walifika na wakajaza manze. Thank you so much. Congratulations.
Thank you so much. Kwanza Sandra Dacha usiku utafanya harusi. Ay, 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 tunakuja kwa wingi.
Kutajaa.
Sandra Dacha amesupport wasanii wengi sana.
Unajua, Uzuri tunaangalianga pia na size. Tunakusupport.
Kulijaa hivi wasanii wote, Mulamwah wote wote walikuja. Hata unasikia fununu, unasikianga fununu ati mfaini mjaka ule leta change. Leta change.
Leta coke.
Ati wana date na Mokaya.
Wana date? Nani hana calendar hapo? Ana date mwingine?
Wana date na Mokaya.
Aki watu wanapenda jokes. Mapenzi inapeleka watu mbali.
But unajua they look together, wanakaa vizuri wakiwa pamoja.
Oh, they look same same.
Same same. Alafu unajua Mokaya anaanga mambo mingi, alafu unajua kwa relationship inatakanga mtu mmoja anakaa chizi kidogo, anakaa kona kierere ndio a balance relationship.
Oh. Sasa imagine chizi wawili.
Kama nani?
I'm not saying wenye ulikuwa umesema, Nasema si wewe mwenyewe umesema mahusiano inahitaji mtu mmoja ametulia na mwingine ni hype.
Aha. Yes. Mpole na mwingine kierere.
Sasa imagine hype wawili.
Haipo wawili. Inachoma. Inachoma. Relationship inataka mtu mpole nini?
Itabidi mmoja ajifanye ako ndani lakini ako nje.
Yes, lakini thank you so much wale hata sisi tulikuwa Western by the way. Tulikuwa tumeenda Western.
Nyi mliweza na hiyo siku tulikuwa tufike lakini haikuweza.
Tulikuwa tufike.
Nilikuwa na job hii siku ingine but thank you so muliniwakilisha kona zote.
Yeah, tunaelewa ulikuwa na job. Vilivyofaa vile ilikuwa
Vile ilifaa.
yeah, I got you. Vile ilifaa, ulimiss vitu mingi.
Haki ya nani?
Unaona?
Imagine weekend moja na miss 100 things.
Behind the camera niko na motion.
Nipatie
Ndi ya kupe hiyo siwezi sema hapa.
hii ni kitu ni private.
Niko na motion. Yes.
Thank you.
But YY alipiga show vizuri. Very supportive mom.
Yeah.
Hakunanga kitu kama msanii mamako, wazazi wako wakusupport, huwa inakupatia morale.
Familia yako. Imagine mtu unajua kitu ilinibamba ni kuna mtu alisema, YY alisema kuna mtu kwa familia, I don't know, maybe ni auntie yake, alimanage kulipia watu wote wa familia wakuje kwa hiyo show.
Yes. And Oh my God, kwa familia.
Na ujue YY alisema kwa wako more than 100.
Like, kuna familia kina YY, alafu kuna familia.
Hiyo ingine kuna familia inawatakia mabaya, alafu kuna familia ya YY
Kuna familia ya YY wanawatakia mema.
inamtakia mema.
Mema hadi wakakuja kwa show.
Hivyo ndo inafaa kuwa by the way.
Wewe unajua sasa hata kuna kazi na ajuangi ni celeb.
Jackie Chan pekee ndo wanajua.
Ajuangi ni celeb, lakini YY, congratulations.
Thank you so much manze.
May God bless you. Your show ilikuwa successful.
Yes.
Congratulations wasanii wenye walienda, congratulations fans for supporting artists. Hey. Haya, unajua hata tukiwa kwa event ya YY niliona Nadia Mukami, wewe ni nani? Unanipigia simu kama nani? Ati niachane. Mume wako nani?
Na mume wangu nani?
Unajua dema Facebook mimi nani?
Oh, mume wake nani?
Yeah, unajua Nadia Mukami vile nilimuona, alafu nikamuona surface yake inakaa vizuri, nikashangaa, hii jamani.
Oh.
Hey jamani.
Circumstance.
Nadia Mukami utuambii tunakuja baby shower.
Mambo ni magani? Unajua mimi nashanganga mbona?
Mbona? Sasa akiwa anafanyia pale hivi interview akasema alikuwa anatupangia wedding.
Time tunapanga harusi, hatukuwa tunajua mimba yangu itakuwa kubwa. So tukianza kupanga harusi sikuwa pregnant.
Harusi ilikuwa imepangwa.
Unanielewa? Tumeanza kupanga toka last year.
Kwa hivyo hii imekuwa kwa
Hapana, haijakuwa toka last year. Tumeanza kupanga harusi toka last year. Tukaenda introduction.
Yeah.
Akapewa budget ya mahari, ma uncles, kila mtu ako ready. Our whole village iko ready.
Watu wanangojea.
Kila mtu anangoja. Acha breaking the news to my dad was the hardest part.
Kumwambia haikui tena.
Kwa sababu alikuwa very excited, jamani.
Ya shapanga mipango.
Yani the whole community, kila mtu, hata marafiki wa mamangu washajipanga.
Washachonesha manguo.
Hey, sisi wenyewe tumeshonesha manguo. So baadaye from Arrow's family wakaona it's not according to mila zao, it's not right kufanya, yes, especially kutoa mahari kwa sababu kwetu tunachinja, damu ifai imwagike kama una mimba.
Kwao. Aha. Kufanya kuna ujauzito. Aha. Oh, kuna ujauzito.
So mi naheshimu tu their decisions, we had to call it off.
Aha. Aha.
Sikutaka mambo mengi, so nilinyamaza.
Imagine mimi ndio ningekuwa best maid.
Alikuwa tushtue.
Mimi ndio ningekuwa best maid kwa hiyo wedding ya Nadia Mukami. Mimi ndio ningekuwa natembea na kabag nikimpanguza kidogo hivi.
Ukimpepeta ndo asisweat.
Before Arrow Bwoy amwambie hii pete nimekuwekea kwa shida na raha. Unaelewa?
Shida gani iko hapo? Kwa raha.
Kwa raha, eh. Sasa mimi nilikuwa nimengojea Nadia Mukami ananipa one call. Nikuwe best maid.
Alafu.
Lakini akasema walipanga mikakati vizuri hadi tulipigiwa simu nikaambiwa gown si white. Tuvae yenye pink ndio tuonekane.
Oh, ikue oh.
Nikapeana measurement. Sasa kama umepanga event wameenda kutafuta place ya kuweka event. Akaamua aende apime juu halisi maybe katumbo. Kwa sababu unajua moods ukiwanga na
Kuna design unaweza anza kuongezeka ushangae siko peke yangu.
si normal. Kwenda kupima akapata kumbe Arrow Bwoy sio Nana.
Wako 2 in 1.
Arrow Bwoy akamjenga. Arrow Bwoy jamani ndio ulimjenga, wewe ni striker.
Yeye ni striker. Every day anachenga.
Ni saka maana kuna huyu player mwenye amepewa juzi golden boot ni nani?
Mwenye alipata apate.
Kazi yake ni kufunga.
So ni same ni Ni marafiki.
Huyo mwenye alipata. Sasa Arrow Bwoy, ai jamani, alafu unajua mimi I'm happy lakini Arrow Bwoy mbona unafanya nikamizi kuwa best maid. Ye harusi nakuambia tungekuwa tuna match hapo tunasema.
Wewe ndo ungekuwa na kipepeo.
Kipepeo unamfanyia hivi. Yeye kazi yake ni kusema, "Oh my gosh, mimi napepeta. Oh my gosh, mimi napepeta." Sasa nimebeba
Mbona na sweat? Na wewe ni hapa tu.
bana.
Kausha.
Lakini bado baby shower ndakuwa huko juu. Siwezi kosa wedding ikose baby shower.
Hawezi miss zote.
Na kama si baby shower nitakuja birthday ya mtoto. Lazima event ya Nadia Mukami itapatikana.
Lazima.
But congratulations Nadia Mukami.
Yeah, thank you so much.
Tunangojea sasa our baby.
Yeah, tuacha tumgoje. Sisi si unajua Wakenya uzuri wetu tunangojanga tunatoa comment.
Tunangoja. Alafu unajua, alafu ako na mtoto mwanza, unaonanga Kai?
Eh?
Hii Kai ni mali safi, first born wa Nadia Mukami.
Huu utanionyesha.
Ujaji huyu Kai?
Sijawahi.
Oh.
Utanionyesha huyo.
Haya sawa.
Pole.
He, kababao. Mimi nakwambia siku hizi online.
Niambie. Mambo inatendeka.
Siku hizi online unafumba msa kama boni. Acha niongee kwa Kibukusu. Nofumba msa kama boni. Nofumbula.
Ati unafunga macho kama mboni.
Hapana. Yaani ukifunga macho ufungue, nofumba na ufumbuka.
Au si ungesema hivyo.
Yaani unamkanda hivi asubuhi, umeniona tu mimi demo Facebook vizuri. Napotea kidogo hivi, nikirudi tu hivi kankemi for one month.
Boom.
Unaniangalia na macho ya ai.
Shakira.
Nikuulize, mbona unakaa Nicki Minaj? Are you the one?
Nicki Minaj nayo atuweke Shakira.
Nicki Minaj ukuwa mali? Ah, acha tuweke Rihanna.
Rihanna, wacha niangalie size.
Haya.
Tafuta mwingine smaller.
Rihanna. Nani mwingine? Sasa mimi sijuangi wasanii.
Ehe, wachana na hiyo. Wewe niambie tu umeamka ukiwa mzungu. Ehe.
Sasa kuna huyu dem pale TikTok alikuwa anajiita Naliaka.
Naliaka.
Naliaka, ni wa Western.
Ehe.
Nalia, unajua Western walio tunajiita Naliaka, Nalianya, Nafula, Wambilianga.
Kuna na tu.
Na. Ukizaliwa time ya mvua utaitwa Wafula kama wewe ni boy.
Wafula, yani ni kama kulikuwa kunanyesha.
Inaitwa Wafule fule kwile sikelo siendu injoke singile chengo. Nacha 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 nanyole kisiyo.
Wacha. Utajipata umesaikali dai.
Sasa Naliaka, Naliaka.
Ehe, Nafula, Naliaka. Naliaka sasa inamaanisha jua ilikuwa imewaka.
Naliaka.
I knew it.
I got you.
Ehe.
Naliaka akitoka Western akikuja Nairobi alikuwa Naliaka. Saizi amepotea online kama 3 months.
Kumbe alikuwa anajiunda.
Ghafla bin vu.
Aha.
Hey, jamani, hapa pia alikuwa na mtu wa kumbe hii town vijana wanafanya kazi ya kusugua.
Yeah. Ni kukanda tu, ni kukanda.
Kumbe young blood wengine walikuwa nyuma ya behind the camera.
Sugua hapo mahali kuna black.
Amekuja amevesema pe, yani amekuwa mweupe.
Oh, amevesena.
Yani kaveseme. Waluya mpaka wanashangaa na ai.
Kavesene sio huyu.
Amevesema. Yani amekuwa brown, si brown, white, myellow.
Yani passport yake wanaweza mkataza kuingia airport.
Mara mbili usha, yani najua sasa ex wake anaweza mdate akifikiri ni new girl.
Oh, so unaweza achana na yeye akiwa naliaka. Unamrudia akiwa something else, a white woman.
Yes. Na bado hujui ni ex wako.
Haukumbuki kabisa. Juu vitu ulikuwa nazo kuagiza zimekutokelezea kwa mwangaza.
Like yes. Amen. Na unajua sasa hii ukichange at least huku, yani unaonanga kwa shule ulikuwa unaandika insha na kala chafu na nakala safi.
Yes.
Sasa ukikuwa kwa kuchange hapo insha na kala safi, make sure pia sauti inakuwa ukitoka kwa nakala chafu sauti.
Ya usibakishe.
At least maongezi iendane na
Wewe ushakuwa mweupe na bado unasema niweke yako.
hata wanasemanga niweke yako kuja yako. Akasema msinioneke hivi ati mimi nimebleach, mimi sijableach iko. Hii ni kukaa kwa nyumba. Kwani sisi tunakaa nje?
Tafadhali wachaneni na mimi kabisa. Hii rangi ni ya kukaa kwa nyumba. Hii rangi ni ya kukula managu. Wewe kama unataka kuenda kujiandikanga kwa jua kila siku, hiyo ni shauri yako. Mimi sijajipaka yako mkoroko.
Ni kama unalalanga kwa jua usiku na mchana.
Yeah, ati ni kukaa kwa nyumba. Anyway, ni nyumba gani yeye amewekwa? Hey, utamuona hivi jamani, na kala chafu na kala safi. Lakini anakaa vizuri, anakaa mrembo.
Kitu msiposti ni TBT zake.
TBT lazima tuweke TBT na hiyo ndio watu wenyewe wathibitishe.
Ondo watu wajue unaweza toka mbali. Unajua sasa huyu anaweza sema ametoka mbali. Imagine kutoka kwa giza kuingia kwa mchana.
Kwa nuru. Na Biblia ikasema nuru na giza.
Kuna giza nuruni ama kuna giza kuna nuru gizani. Ndio hiyo.
Kuna nuru gizani.
Ndio hiyo nuru.
Nuru sasa imeonekana. Wilipo wilipoze sikukuu kupata mutoli kwa ajili yako Mungu ali nini, oh my, I don't like, I know you cheat my life.
Pata we yani yako mimi wameku. Girl, you know you change my
I know you cheat my life.
Huyo ndo tuko na, huyo ndo almasi.
When you tulia dunia,
Huyo ndo Almasi wa Kenya.
Eh?
Almasi.
Almasi ni?
Almasi na kizungu ni Diamond.
Diamond?
Ya, wa Kenya lakini.
Oh, sasa Poze ni Diamond wa Kenya.
Almasi wa Kenya. Wacha tuongee Kiswahili ndo watu
Ndio maana yeye na Daya hawapatani.
Ndo hivyo.
Sasa Poze juzi amefungua nini?
Chumba cha
Chumba cha
kutetemeka.
Kupiga. Chumba cha kupiga.
Mvinyo.
Mvinyo. Sasa wakakuwa wana launch. Wakakuwa wana launch, Poze akakuja launch. Mimi nawaambianga Poze is the handsome artist in Kenya.
Nilicheki hiyo.
Nyinyi mnasema ati nawaonea. Poze hatumii filter. Nishai kutana na Poze mara moja, nilimuona akipita akaniwevia. Poze ni handsome kwa artist in Kenya.
I know.
Demi, niambie kama kuna msanii mwenye anatoa Poze.
Yeah, as long as ni wewe unasema, mimi naweza confirm.
Niambie kama kuna Niambie msanii mgani anaweza toa Poze kwa handsome.
Joho ni msanii.
Ah. Sasa Poze akakuja aka launch place ya kupiga.
Ya mvinyo.
Kupiga. Mvinyo. Unajua ni vile tu mimi nimeokoka.
Najua. And God bless you for that.
Si ati ni vile tu sina pesa.
And always pray for us.
Amen. Si ati sina pesa, nikiwa na pesa nitawajua. Sasa Poze amekuwa Poze amefungua. Then unajua Poze anakuanga single. Unajua Poze amefocus. He's born again Christian. Hapendangi mambo ya Poze alikaa chini akasema mahali shetani afike anaweza kutumia mwanamke na nyota yake ya ngoma vile imeng'aa.
Oh, born again.
Akasema mimi sitawaletea mwanamke kwa mtandao chini ya maji.
Underwater.
Underwater. Akafungua hiyo place, akalaunch hapo.
Ya mvinyo. Yeah.
Kuna demu akakuja akataka kumpiga kimunju.
Naweza kumunjurulia.
Naweza kumunju Poze.
Naweza kupiga kikis.
Naweza kupiga kikis.
Aya.
Alafu vile alikuwa anataka kumumunju Poze akamsongea. Nikasema 1 2 3.
So kumbe Poze pia hakuwa anataka akamsongea.
Hakuwa anataka, alikuwa alafu akalegeza lips kama za Diamond hivi. Pa. Lakini Diamond alikuwa the shorter you go.
Lips zikamumwagika.
Karibu zimwagike. Lakini akaona hapa ndachoma juu unajua mimi sikuangi hii. Mtu ajui na kuanga Angekuja behind end.
Under.
I swear.
Kamera ndo ilikosea na vitu vingine kama hizo.
Kamera ilikosea, lakini Poze tulikuwa tunajua ilikuwa inaelekea wapi.
Ingejaribu.
Ingejaribu. Congratulations Poze.
Yeah, as long as ni progress.
Congratulations. Yeah.
Always clap for others.
Congratulations. Yeah, guys, kama unajua kwa around hapo kindly muendeni kwa Poze.
And then muvinyo muvinyo. Alafu kila kitu itakuwa poa, si ndio?
Lakini si alisema tena nitapewa wasanii kazi. Unajua kuna time tulienda event ya Bahati fungwanga ile nini yake. Akasema atapatia wasanii kazi mpaka akaambia Bahati, akaambia Diana na uwalipe vizuri. Tumengoja. Tumengoja kazi jamani. Unaamka tu online unajipata wow.
We goja mshahara we.
Tumengoja Bahati, tumewangoja mtupatie kazi. Anyway, congratulations kitu mimi naweza sema. Napenda vile wasanii wanafungua ma business, wasanii wanajijenga.
Yeah, wacha watu waendelee ku prosper.
Yeah, because inafikanga mahali msanii akirudi chini anasema oh, yote time alikuwa na pesa angeinvest, angeinvest.
Huyu alifanya, huyu alifanya.
So sasa kama vile Poze ameinvest, we need to support.
Yeah. Yeah, you support. Ndo wasianguke mwanzo kusema alifanya.
Kama kawaida. Pastor Ng'ang'a.
Ah, muite commander.
Pastor Ng'ang'a, Commander.
Yes.
Ama alikuwa na sub chief, commander, commander in chief.
Hiyo mtu ni kama ashaikuwa mtu mkubwa kwa kucommand.
Ashai kwa kucommand kanisani.
Hapana, mahali pengine kanisa ali.
Na unajua alioa Gen Z. Na Gen Z wake ni mrembo.
Bibi yake ni Gen Z.
Ni Gen Z. Yeye alisema alioa Gen Z.
Kwani Gen Z inaishia miaka ngapi?
Gen Z ikienda sana ni 24. Hiyo wengine si ni kujiekelea.
Kwani so yake ni Gen Z Z.
Gen Z. Ng'ang'a anasema yeye jamani si mtamu. Eti yeye ni mkali.
Nakwambia hadi analia.
Analia.
Hadi anasema I wish I could be sweet.
Ni kama nilikula pilipili mi mkali.
Ati kuna venye pilipili inaweza kuwa miwa, uliona wapi Commander in Chief?
Lakini commander in chief unaweza hamia Mumias, kuna kampuni ya miwa hapo karibu.
Akule miwa kwa wingi.
Unaweza amukianga asubuhi unatafuna.
Kwa miezi 3 peke yake akule miwa.
Utarudi wewe ni sugar.
Komanda utakuja huku baada ya kuwapiga makofi unawapiga na dhao.
Masukari. Utafika utakuwa musukari. Utakuwa mzuri.
But komanda ananga maneno na watu.
Uko sure?
Nyinyi ndo mnamtafutanga.
Uko sure?
Komanda usipomta
Komanda, mimi najua komanda. Komanda kwanza natamani ndio kwa kanisa yake nikae hapo mbele.
In fact, kama mimi nikaweza ulizwa kama naweza taka kuona church ya komanda naweza enda.
Unajua Mosiria aliomba msamaha.
Mauricia.
Mauricia.
Mwenye alikuwa ameenda ati kusema ati yo oh, na That's why nakwambia kuna tofauti ya komanda na pastor.
Eh?
Wao walienda pale wakisema tuko hapa kwa Pastor Ng'ang'a.
Huh. Ng'ang'a.
Alafu kumbe komanda ako hapo anawagoja. Semeni kitu mnasema, I will command you.
So.
Akawa command.
Mimi naitwa nani?
Ilibidi Mauricia,
Mimi naitwa nani Mauricia?
kwa majina ni Jorife.
Mhudumu wa
Jorife Mauricia.
Mhudumu wa mazingira. Unajua aliomba msamaha.
Ilibidi wewe unaweza unadhani komanda ni mrahisi.
Aliomba msamaha. Komanda.
Mtu anapiga customer wake kofi.
Amka.
Wewe mwenye si customer wake.
Unaita mshirika customer client. Amuka.
Amka.
Amuka.
Enda ukalale huko nyuma na hizi makofia zako.
Amuka. Na unajua churches now need people like Commander.
Yes.
Because when you go to church you don't need to sleep.
No, unalala aje ukibarikiwa?
Inabidi una focus.
Unaweza pata baraka zako zilikuja kama umelala.
Mimi na baraka ishainipita by the way. Mimi nilikuwa nakaanga kwa kona, alafu tunakaanga hivi kwa kanisa. Unaona kwa kona? Haikuangi na hiyo vitu ya kuwekelea kama kwa shule.
Kwa kona lazima uji balance.
Unakaanga hivi alafu nasikia maandiko yanasema.
Mdomo inakaa hivi.
Na unajua kuna mtu niliona mahali watu walikuwa wanachangia kununua kanisa. Wale watu wa kuzima, baba Kibenjas wa kanisa. Alikuwa anazima.
Ehe, oh, ule wa komanda, ehe.
Then mchungaji akasema, sasa tulikuwa tumesema last Sunday watu watoe, tunajenga kanisa.
Yes.
Kama Mungu amekuwezesha, watu wametoa, kama Mungu amekuongezesha utaongeza kitu.
Watu wote wakatoa.
Kuna brother alinitext akaniambia ako na 1 million ya kuongeza kanisa.
Thank you so much.
Brother, simama watu wakuone.
Simama, alafu beshi yake anamgonga hivi.
Unaitwa.
Amuka.
Alafu
Ni mimi.
na unajua sasa anasimama alafu mchungaji anasema, haya mpigie makofi.
Mpigie
Mpigie makofi.
hiyo milioni yako tunapata aje? Guys.
Alafu unajua sasa wasichana wanakuangalianga aje? Oh my God.
Oh my God.
You look like Judas.
How young is this man? Ako 73.
Millionaire. Sasa jamaa amekaa hapo anasema ni stress, jalipa rent, maji. Unajua Nairobi na pia takataka.
Mungu ni kumbe alikuwa amelala akiomba, usingizi ikamkuja ya ukweli.
Yeah, akaamushwa.
Anaomba 3,500.
Na kanisa amesema ni 1 million, umepigiwa makofi.
Na akasimama.
Makamera zimekuchukua, shangwe na vikelekele na nderemo. Hadi mapasto anasema mkuwe na good example, ni role model.
Like this man, hata unaona hadi wasikianga wakisema, unaona hata havai vizuri ndo afiche utajiri.
Yeah. Kwanza yeye anasema, you know rich people they don't dress well. Wanavanga tu kwa sababu hawana time.
Yes, they don't show up.
Unapigwa masifa zako na ukikumbuka uko na don't touch ulichukua na mbao Kigombo unasema, "Jani shetani fungua mipaka zako sasa nikuje nikujoin huko." But me I love Commander. Kanisa natakanga watu wa focus.
Hivyo focus. Huwezi barikiwa kama umelala.
Focus.
Amuka uone baraka yako.
Kuna mahali Yesu alienda kuamsha, alikuwa anaenda kupeleka good news kwa Biblia, akapata Wafarisayo wamelala. Alipata Wafarisayo akaambia Peter, ungetembea kwa maji lakini ulilala. Nikaenda kule, akawaamusha.
So akamwambia Peter apite tu.
Apite tu, na akapita, lakini akatembea kwa maji.
Oh,
Walisema sisi ni mfano wake, si ndio? Mimi ni mfano wake, wewe ni mfano wake.
Tulitengenezwa na mfano wake.
Nataka tuende Mombasa utembee juu ya Indian Ocean.
We, ile maji nitakunywa.
Wewe utakunywa maji?
Of course.
Kuna huyu MP ametuchokoza. Kwanza wa Tanzania.
Kutoka wapi?
Kwa MP wa Tanzania kwa Kiswahili anaitwa aje?
No.
Member of Parliament kwa Kiswahili ni
Tusiwahi chokozwa na watu wa Tanganyika.
mhusika wa bunge.
Inaitangwa watu wa huko wanajiita chama cha huko zinajitanga muungano.
Member of Parliament, mhusika wa bunge. Huko tunasema ni Chama cha Mapinduzi.
Aya mapinduzi.
Tanzania ni Chama cha Mapinduzi.
Imagine mtu anakuaddress na Kiswahili.
Imagine.
Alafu anakuambia wamewashinda na kila kitu. Hakuna kitu mnafaa kukopi huku.
Wametushinda na nini?
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya. Hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele.
Kai.
Hata wametushinda na Kiswahili, wametushinda na kupanga serikali, wametushinda na wasanii, wamesema wametushinda na kila kitu.
Tuko na almasi wetu, huyo ni Diamond.
Ehe. Yeah, pose.
Tuko na mtu alishinda live kupiga show. Walishindana na mtu wa kwao.
Ngoja. Tulipatana Bongo.
Mikocheni.
Everybody sing. Tanzania mumeguza mahali pabaya.
Sasa
Kuguza Kenya ni kama kukanyaga Waya ya stima.
Waya ya stima yenye ijazimwa.
Dare any country that don't dare us Kenya.
What? Before you say about waya ya stima, uliona Mkenya mwenye anaguza nini?
Senyenge. Yeah.
Ile ya wanyama wasiepe.
Ya wanyama. Ati alikuwa anajaribu aone kama iko na electric.
Kama iko na stima, ikaona hiyo shock haiwezi muua, akasema tunakuja.
Ai!
Tunakujia wanyama, si wanajitanga simba na tembo. Tulikuwa tunawaendea huko.
Alafu kama Kenya tunajaribu kuishika senyenge.
Sasa nyinyi
Na iko na stima yenye ukishika hivi na kupiga shock unaweza kufa. Alafu sasa nyinyi mmekaa hivi mkaona kweli you can compete with the Kenyans.
ati mumetushinda na kila kitu.
Mmetushinda na kila kitu na Pose ukiweka na Diamond sasa anaosha Diamond.
Hata sina shida. Mimi nataka kama wametushinda, huyo MP arudie hiyo statement na kizungu.
Atarudia aje na kizungu?
Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele.
Oh, ni kizungumkuti. Arudie na hiyo kizungu.
Kizunguzungu, arudie na kizunguzungu.
Azunguke basi kizunguzungu atu address. Walai kama hiyo MP atamanage kuturudia na kizunguzungu. Mimi mwenyewe nainua mikono na miguu nakaa kama ile nini, ile kitu ya maji.
Lakini unajua hata waona parliament alituadressia kwa kibandaski, wameweka hivyo, wameweka kitambaa.
Unajua uzuri wa sisi tuko na inaitangwa Nairobi Gossip Club. Alafu wao hawana chumba cha umbea.
Wako, sisi ndio tunawasaidia kuombea. Au unakuja na mshene.
Inabidi wakuje kwa hii chumba cha umbea.
Watakana wa full example ya MP wetu wa Kenya. Wa full example ya MP wetu wa Kenya. Sema ikutoke.
Wacha initoke.
Sema ikutoke, sema tu ikutoke.
Ati mtu anakaa chini kwa bunge. Tena unatu address na lugha yako. Weka internationally watu wa US wajue Tanzania walitu address.
Sisi
Sasa kusema tu sisi ni watoto wa tukutu.
Bana, tuseme tu sisi tunajijua hata watukutu tunajijua.
Ni sawa sisi ni watu wa tukutu. We know ourselves.
Yes.
Sasa mbona useme mnatushinda na kila kitu?
Imagine.
Hebu ulize kama wako na hii nini the tallest.
Si wakwende. Unajua mimi napenda vile MP wetu ni role model.
Wako na the tallest.
MP wetu ameamka tu asubuhi. Anapatikana ametulia.
Maana mtu MP anapatikana ametulia tu kwa msitu haongei.
Haongei.
Nataka mtu copy na vitu international.
Vitu international.
Kitu inaweza ongelewa na kitu kubwa.
Lakini MP wa Tanzania ndio wenyewe tu ni PK Salasya. Sisi hatuwapatii kitu mingi.
No. Wacha PK ya wape msomo.
Tanzania don't dare if, kama hamuna suluhu, msijaribu kutudare.
No. Kama hamuna suluhisho,
Kama hamuna suluhisho, msijaribu kutudare, munaguza mahali pabaya.
munaguza the nini?
You need to apologize with immediate effect.
Yes. Effect. Sasa hiyo itabidi umuelezee na Kiswahili, waelezee.
Yeah. Itabidi mumeomba msamaha na haraka effect.
Mumeomba msamaha iwezekanavyo.
Oh. Immediate effect ni haraka iwezekanavyo.
Haraka iwezekanavyo.
Or else.
Kama si hivyo, you will face the consequence.
Kuna kitu or consequence will face you.
Will face you. Mtaangaliana na consequence.
Consequences. Consequences. Matanzania mmeguza mahali pabaya. Ai, waganga.
Hiyo the aya.
Waganga kumbe wanasema.
Unajua umeshikanisha Tanzania na waganga nikashtuka juu.
So unajua huko ni wholesale, alafu najua Watanzania waganga kama wakakuja Mombasa.
Huko ndo wholesale.
Amelaani, kuna gospel naimbanga hivi, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu.
Ni ya nani hiyo ngoma?
Oh, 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 haleluya. Amelaaniwa anayemtegemea binadamu.
Alimtegemea.
Ndugu yangu, kwa nini ulaaniwe kwa kumtegemea mwanadamu?
Usi hiyo ngoma. Hiyo ngoma ni cover.
Ndio maana wewe ni Gen Z.
Hiyo ngoma ni yako.
Hiyo ngoma ilimbanga kama sisi tungali primary, hiyo enzi za kale.
Hiyo ni ya wahenga.
Hiyo ni yetu wahenga. Kama hiyo ngoma ilikupita na Merimela, wewe ni Gen Z.
Waganga kuja kwa waganga haraka haraka.
Tukiwa tu sasa waganga.
Nisikuwe nimehusika.
Mimi nashangaa TikTok kuna hivi mtu anaomba 100K per day.
Every day.
Ati tu kwenda kupasha tu watu mshene. Na mimi nikienda kuwapasha mshene napata roses.
Kwani yako?
Zinakuja rose rose karedi.
Ukiend live inakwambia you have $0.45.
Yaani huwezi toa chwani.
Hiyo hata haiwezi toka.
Huwezi toa kichwani yani. Na sasa umekaa na watu pale. Alafu sasa kuna hao watu wanaingianga tu live waseme kitu.
Wamemedi tu.
Wana made tu, wananunua magari, si magari. Yes.
Kumbe mtu
Sasa juzi Delinga mwenye alikuwa na walingi kwa mganga hakulipwa vizuri.
kwa nguvu za giza.
Na ukitakanga umake deal kama hiyo, making sure mwenye ana connector.
Mwenye
Usiwahi kosea connector.
usimkosee connector.
Ni kama vile uko na mshene yangu saa hii, twende mahali alafu nikununulia kakitu. Ukitaka kuchapa hivi, ai, swing usiliwe.
Ukijaribu
Usikunywe jamani, siri zangu.
Hiyo imetosha. Oh, imetosha. Twende home. Juu unajua nikibaki.
Sasa ule mwalipwa, kuna wenye walikuwa na deni yake. Wamepelekwa waganga, wamekuja, wamefanikiwa. Hao wanainuka, lakini cha kumake mwenye anawapeleka kwa waganga mwenyewe hajainuka.
Aya.
Mganga wetu naye ni yule amesota na alikuwa analipishwa vizuri 50,000 per day.
15 Oh, every day unakuja huko unalipa 15,000.
No, shida yote ni 15,000.
Hata kama shida yako ni gari.
Nataka kushika swing, mshahara yake arecharge nitumie lion.
Sasa 7,000.
Unafanya 1,000 unakuja unakaa hivi unashangaa nilipe rent kidogo umerecharge TikTok.
Unaniweka kwa chupa, mimi na mshahara yangu ya 7,000 nitakupeleka wapi?
Sasa Janeko alikuwa Mombasa, wale wamesema ma TikTokers wote wenye wameenda Mombasa hawakuenda kujinice. Walikuwa wanaendea nyota.
Wakiniletea ujinga nitaanika matiktoka kutoka Nairobi wengi wenye wamekuja hapa Mombasa nikawapeleka kwa mganga.
Ewe.
Mambu Waanze upya.
Ala, hapo ndo Kumechangamka sasa majirani, tumeanza kuchangamka.
Wasinipime bangi kutaka umaarufu. Kutaka umaarufu wa TikTok.
Ai, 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 ai.
Walikuwa wanaendea nyota. Sasa Janeko akaenda Mombasa. Ule dema anaitwa Songo, si Mike Songo.
Ni Songo.
Ni Songo. Kuna Mike Songo na yeye kuna Songo. Akaambia Janeko naweza kupeleka kwa mganga kuwe na nyota. Nakumbuka kuna mtu alitumianga nani lion moja. Akaenda akamweka kwa chupa. Maloni zilikuwa zinakuja vu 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 vu.
Kumbe mtu wa juu yako kwa chupa.
Sasa vile Janeko alikuwa na deni ya msindikishwa. Msindikishwa akaumwa akakuja kwa majirani. Akafunguka ya Janeko. Kumbe kuna maclient wengi. Hadi akaambia Tizian. Tizian, ambia watu juzi ulikuwa unataka commit suicide. Ulikuwa wapi? Nilikuwa Mombasa. Kwa nani? Kwa Moganga. Ametaja kila mtu wale magift akina Benda, Tizian. Wote wamesema waliendanga kwa Moganga Mombasa.
So, ai.
Hadi si ndio watu mwenye hataki ndoa?
Hebu ni kwa hiyo list hawakunitaja.
Wakutaja.
Sasa mimi mwenyewe
Sasa tunakutumia roses jamani. Ningekuwa nang'ang'ana hapa nasema ai nime recharge kadao.
Na ninashangaanga. Niko na marafiki wazuri.
But sisi marafiki wazuri unajua sisi
Niko na marafiki wazuri.
Yes.
Kumbe ni chupa tu imebaki.
Chupa moja hivi. Utashangaa vile tutatoboka.
Niki
Hiyo ndio siku utaingianga hivi unapata Mbote amekutumia lion nini mpaka unasema Unampigia unasema Mbote.
Shida na shangaa. Shida niweke.
Are you the one?
Shida niweke pia Edi kwa chupa.
Zitakuja roses mingi 20.
20 roses.
Roses.
Amejikaza sasa, hiyo ni wakati amesema aki leo najitolea.
Hadi ata recharge. Hadi ata recharge. Yaani Cynthia ameenda lakini mganga amemsaidia amefikisha millions wakaenda wakanunua gari hata kama ni ya loan.
I appreciate that.
Mapenzi kamshinda, Cindy mapenzi imemkataa.
Kwani mganga hakumwambia hiyo?
Alafu unajua slogan ya Cindy anakuanga gani? I don't chase, I replace with immediate effect.
Oh. Hapo hapo.
I don't chase, I replace.
Haraka iwezekanavyo.
Yaani Cindy arudingi soko before awachwe. Akona machozi ya mamba.
Anaendanga soko before.
Guys, sitaki ndoa. Oi, guys, nimeapa sitaki ndoa. Ghafla binifu. New cash.
Si new catch alikuwa kwa ndoa before atoke kwa ile ingine.
Akitoka kwa broki broki ndiye akaingia kwa buroka. Yaani mwenye anakuja kubroke sasa pesa vizuri. Ametoka kwa broki broki at least. Ameingia sasa kwa broka.
Sasa sasa yana broke.
Sasa yeye alikuwa amekaa, amejiita meeting, amesema mimi Cindy, mimi ni mshenzi, vitu nafanya online zimeni affect mimi kama msichana, I need to change. Kidogo mtoto akatoka shule. Akaona mtoto anaitwa J J J J J.
JJ.
Mtoto akakuja akakaa hapo, hasira yenye alikuwa nayo. Sasa imagine Cindy ako na house girl.
Ah.
Yee.
How?
Hallelujah. Mganga alikuwa amefanya kazi.
A girl having a house girl.
End salary A house girl.
I love it.
Akasema sasa, akaambia mtoto wake, JJ, come and sit here. Wewe hujui nimewachwa.
You don't know I have been left.
Left him. JJ siku hizi ukienda shule ukule githeri. Tukianzanga kutapa nikiwa sijui alikuwa anasema naishi wapi. Ulikuwa unakula hadi mapero ukiamka asubuhi githeri, Chai na ugali.
Chai na mapera. Hii inakaa cocktail.
Ulikuwa maandazi moja unaenda naye shule. Siku hizi una choose tu food. Juu umeona mama yako amekuwa professional tapa. Umeona mama yako anaenda Mombasa si Indian Ocean anaingia kwa mganga. Na unajua chenye kilimkiwa akaambia mtu akakumbusha mtoto wake mahali baba yake ako. Jaden, unajua babako wa Kisumu anavuta miwa.
Kesho unabeba nini?
Si mkate iliisha. Na we nasikianga unachoose vitu unabeba. Na we ndio unafanya napigia auntie kelele, si ndio? Unachoosingi vitu unabeba asubuhi. Mtoto wa Sonko, si ndio? Eh? We ni mtoto wa Sonko. Sina kuongelesha, we kichwa kubwa. Eh? Unachoosingi vitu unabeba. Nikupate. Nikupate, utabeba anything yenye iko kwa hii nyumba. Anakuanga na ujinga huyu JJ, ati sibebi mandazi. We ni nani kusema ubebi mandazi hata mchele? Babako ako huko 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 nini ushago na vuruta mamiwa huko. Mimi na struggle na kulisha na unaniambia ubebi vitu zingine. Nitakugonga hiyo kichwa.
Anavuta miwa wapi?
Aki jamani, hiyo message. But for me it ni very funny.
Ni funny lakini sio.
Not funny for the kid.
Yes. Mbona
Before you tell mtoto kitu kama hiyo, kitu itakuwa ina traumatize mkidi. Atakuwa akifanya kitu anakumbuka baba yake anavuta miwa. Na unajua kuvuta miwa ni imagine.
watoto wa, by the way, watoto wa wasauli wangu. Yeah.
Te baba yake anavuta miwa huko Kisumu. Kisumu wanapanda miwa pia kama Western.
Let me see.
Ama ni Mluya.
Nishaikuwa huko. Uh-uh.
Wanapandanga sana sana rice. So si hapo jamani ulifanya makosa kuambia mtoto, but Cynthia, congratulations for the new catch. Anaitwa Kamau.
Oh,
Kamau wa Kisumu.
ameguza. Oh, nilikuwa dhani ameguza mountain.
Huyu ni Kamau wa Kisumu, yani aliamua aishi maisha ya mlima akiwa Nyanza.
Akiwoishe.
But guys, sasa ukipata kitu mimi waambianga waseme. Huko nje unapata mtu anafanya kitu unatamani maisha ya watu. Kwa hiyo maisha kuna watu wanafanyanga vitu weird, wanafanya vitu funny. Mungu akikuinua pole pole, wanasemanga every steps huwa ina take time. Huwezi amka leo ukuwe millionaire.
Never.
Huwezi amka leo ukuwe huyu, inakuanga process. Kuna tu kale kanjia kako struggle, na temptation nini nini.
Kuna
Wewe unashangaa mtu amekaa hivi amenunua gari, amekaa tu kwa kiti anaambia tu guys tap the screen. Wewe ukifungua unajaribu kutap ni wewe na yule boyfriend yako Julius, mnakuwa wawili.
wapi aingiani?
Mnatap, unatap hadi vidole inapoteza fingerprint.
Fingerprint inapotea, huwezi scan.
Hawezi scan. Unaanza kusema wewe unatamani kukua kama mtu fulani. Guys, acheni niwaambie. Kama mganga hawezi jiganga akuwe rich. Juu waganga wangekuanga na power, they must be the richest people in Kenya.
Bas.
But unapatanga waganga wengi ni mtu tu mnoma hata hana maisha.
Of course.
So what I can advise my people, just trust in the Lord.
Yes.
Sema amen.
Aminia Mungu.
Praise God again.
Amen.
Trust in the Lord. Na maandiko ikasema, anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa kamwe.
Only. Ikasema riba shakakaka shaikaridai
Na Mungu akasema atakayetembea na yeye atakuwa kichwa wala sio mkia.
omena bila.
Sema amen. Sasa unaniambia mkimosho alika. But naweza kuwa preacher. Naweza kuwa preacher.
Unaweza preach the word of God.
Amen.
Wa advice.
Yes.
Enda pole pole na utafika.
Yes. So I'm trying to say this. Life is step after step. Hakuna mwenye alijua Daudi atakuwa mfalme. Hakuna mwenye alijua Esther atakuwa malkia.
Ho. Nipatie towel ya white.
Hakuna mwenye alijua Swing atakuwa anaenda park and chill na miguu. Next round Mungu atampatia ile Mercedes.
Amen.
Akiaminia kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Wekelea mkono hiyo maombi yako.
Amen. Ninakubariki. I bless you in Jesus name.
Amen. Hallelujah.
Usipotelee kwa waganga, usipotelee kwa shetani.
Saikari baka kaka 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 kaka.
Remember, wacha ni preach kama sasa Liz Natasha.
Hapo kwingine wanasemanga aje? Okay.
Bad company attracts bad morals.
Yes.
Don't walk with the people wenye hawana vision.
Thank you.
Don't wanalisemanga date somebody ati ngoja nakujifunza.
Ongea Kiswahili. Ongea hiyo.
Don't date a man with a television. Date
No, don't date a man with a no, date a man with a vision.
with a television. Alisema to date wa listen.
Don't date a man with a television.
No, alisema no, alisema date a man.
Date a man with a vision, because a man with a vision, you will watch a man with a vision in your man's house with a television.
Hey, we'll see you in the television. In your television. Television. No,
Whatever, wewe jua kuna television inahusika.
alisema we date men wa television ndio no.
With vision. Kwani unataka kuwatch news kwa ndoa?
Hapana. Alisema to date wanaume wa television.
Ah, no.
Kia, alisema to date watu wa television ndio tuone kwa hiyo television vision.
Oh.
Hey!
Oh, no.
Kwa television ndio uone vision.
You no, unaachana na mwanaume ako na vision, unaendea mwanaume ako na television, ndo unawatch huyu mwanaume alikuwa na vision kwa television ya mwanaume mwenye alikuwa na TV.
Na television, eh. Vision Lakini si vizuri kwanza na mtu.
Sasa hiyo wewe sema na kizungu.
You left somebody with their vision, you go for the somebody with their television, so that when you are with somebody with your television, you watch it, you watch this one with their vision, going to buy that television where you and your former boyfriend, you are having it and owning it, you just see this one going to buy that television.
You watch the man in the television. Anyway, the television is there.
So guys, yeah, kitu najaribu kumaanisha, just trust in the Lord. Maisha isiye kupatia pressure. Kila kitu inakuanga na time yake. When the right time comes, Biblia ilisema when the right time comes, I the Lord, I'll make it happen.
Happen.
Amen.
Amen.
Otherwise, my people, I love you so much. Nawapenda sana. Chama yetu ya Mushene, na muendelee kututag kwa maombea.
Chama cha Umbea.
Chama cha Umbea, muendelee kututag kwa maombea.
CCU. Yes.
Na make sure mna watch, mna subscribe, mna share, mna comment.
Of course.
Otherwise, my people, I love you so much. We love you so much. Mu make sure hii channel yetu imegrow. Sisi wote hii ni channel yetu. Mu make sure imegrow. Niwaambie ikifika hii mwaka tuna celebrate gold. Ushaikuwa na gold?
Gold. Gold inakuanga ya a million followers.
Gold unapewa.
Million subscribers.
Gold.
Ay, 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 ay. Mungu atusaidie.
Amen. Unaangalia time ya?
Naangalia siku zimebaki. Leo ni date 27, 26, kesho ni 27. No. Leo wenye wana watch, wata watch date 28.
Amen.
So, date 28 ya hii mwaka ikiisha, Mungu atusaidie.
Tukue na hiyo gold.
Tukue mahali mbali kuliko na mahali tuko.
Amen.
Yes.
Tangu anza kusoma Bible, you are becoming good boy.
Ninaendelea vizuri.
Yes.
Yes.
Yeah. Unajua Swing aliacha kanisa juu ya kutoa sadaka. I got you. Lakini si unaona sasa nilikwambia inakuanga ujanja. Kuna mtu alienda kanisa na rafiki yake na hakukuwa na kitu na alikuwa na 10 bob. Sasa unajua ni 55 unaweza change. Sasa unajua pastor akisema toa ndugu, toa dada.
Kile ulino chacho.
Sasa jamaa akaenda akatupa 10 bob na akafanyia pastor wawili.
For two.
Hii 10 ni 42.
Ni kama venye mtu ulipa pia, alafu unafanya hivi.
Sasa unaleka 10 bob kalia chungu na akamwambia pastor
For two.
42.
Na unajua sadaka ionekanangi.
Lakini unajua ya kulia inalianga, unatupa hivi kanalia chunguli.
Kama walikuwa wameweka manoti kwanza, yako pia itatulia.
Ndio nakwambianga ukiwa na masiliva, ikiwa na hizi macoin coins, unaenda kutoa sadaka, kuanga wa mwisho.
Alafu
Unatangulianga hapo inagonga hadi pastor anakuambia na msipasue hiyo kitu jamani. Mafundi wameisha.
si msipasue, msirarue.
Msirarue, msirarue hekalu ya Bwana. So my people, we love you so much and see you next time.
Yes. See you next time, manze.
Mwah, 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 mwah.
You continue supporting us. We love you so much.
Yes, bye bye. Na wenyewe ndevu.
Thank you.
Nice one, cut.